Yo, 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 what's up my man, ni aje hivyo? Ni kama kawa tuko na mnyama hapa anachana hadi mic inaisha chaji. Yaani sio kwamba yeye anaishiwa mistari, waga ni mic inaisha chaji. Ama nini ni Man on Mic, kama kawaida tunakwenda kukiwasha hapa, tuko na Shaulin Seneta. Ni kwamba nini? Tunaenda kumsikia hivi. Ni Shanzo TV, usisahau kusubscribe nini wanangu, twende sawa. Kama nilivyowaambia, tunapitia ma hip hop mtaa kwa mtaa, tunakusanya kila mtu ili tufanye vitu vikali zaidi na wewe upate vitu kutoka sayari nyingine. Tunasema ni hivi, unapata vitu kutoka sayari nyingine ambayo hujui wewe na huwezi kufika, ila sisi tunakufikishia na tunafika. Tunakwenda kuanza mwanangu, kama hivyo hapo.
Sikiza macho kodo, sijalala, nipo wima, nimevimba kama domo lililo na taksi mabro kwa vina hapo umefika na kisima, njoo uoge, si una macho, njoo uone ambacho ujisahau tone. Wenzio wakupendi sababu angekupenda ungekwambia kuwa utangamia ukiizamia meli ya Mtanzania. Shaolin, nimefundwa babu kuifanya rapu kwa nidhamu wa kutangaza ukweli unaowabeba wakija chimba wachani, nipo nawapoteza kama ndege ya Malaysia uonekani, nipo simple kimuonekano, yani utadhania ha kuna nachoelewa kwenye fani hii, na wakosesha amani ma MC hawana hamu kwa ninavyotema fasihi. Rudi darasani, lini somo la kigeni sana kwako, mjinga wezi elewa, mwenzako nilijivishia mtani, nite kong vina jango nyang'au mpaka mtoto aliye nzalia mke wangu anajuta kunifahamu, mtema nondo niliyechelewa kusikika hewani, kandi unaanza leo ila toka zamani. Nilizaliwa kijijini nikakulia mjini, nikaitwa jembe la sikujua manake nini, ndisi wananiona mzembe maana ujanja hawalimi, kumbe hapana bro, naitwa jembe kwa kuwa na mpini. Dele na wana tuna kazi na pigwa stori za hapana pale about ndugu na jamaa. Moja kiwemu la nimemsahau jina, yeye alikuwa anapenda kuleta stori za kiutu uzima, namna maisha yanavyokwenda. Eje alituzidi so mengi alitueleza yakiwemo kuchekesha na tulinjoy mpaka basi, maana tulo fichwa fichwa yalituelezea waziwazi kuwa kuna safari maishani ambayo hausafirishwi na wazazi, na hiyo safari ni hatari, so ukijua kiundani kila mara utatamani kusafiri kwa ajili ya kurefresh mwili. Aliendelea kwa kusema sio fupi wala ndefu, na unaweza safiri hata peku ukafika. Utata upo kama ni mgeni, kuwa mpole ni lazima utafutwa kukufikisha. Anatuambia kwa kusafiri raha sana, ye alistajabu mengi siku ya kwanza alipagawa na safari, na ni sababu tu kuwahi safiri, alishukia kituo cha kwanza kabla hajakijua cha pili. Anakumbuka kuwa alinjoi kufika na hiyo siku kuamini, yani anarudi ikiwa mboi. Alichoka kiasi fulani sababu ya safari ambayo hajaisafiri, na kwa wanaye ikawa ndo story. Miaka ilienda kusafiri, akaweka dili, sio mara moja kwa siku, anasafiri mara mbili, na usafiri tofauti, ruti fupi, ruti ndefu, anazungusha bila kujali anachosha mwili. Yeah, asante.
Yeah, wanangu nini mmemsikia hapo hivi, anaitwa Shaulin Seneta, alikuwa hapo hivi katika kipindi chetu cha Man on Mic. Kama kawaida kila Jumamosi unatupata kuanzia Jumamosi nzima asubuhi kamili, unaamka saa 6 usiku, clip inakuwa inajiachia hapo Ishanzo TV online YouTube, tusearch twende sawa. Pia unaweza ukatucheki hapo tukafanya yetu, tunakuletea vitu kutoka sayari nyingine. Shout out my man, tusaidie kushare, achia comment pale, sisi ni wanako tufike mbali.